Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hali isiyokuwa ya kawaida, mwanafunzi wa shule sekondari Mwinuko iliyopo Manispaa Ilemela mkoani Mwanza, Glory Faustine amefariki baada ya kudondokewa na jiwe akichimba kifusi kama adhabu aliyopewa na mwalimu mkuu baada ya kukutwa akizungumza lugha ya Kiswahili shuleni hapo. Jiwe hilo pia limewajeruhi wanafunzi sita, huku mmoja wao Emmanuel Lyatuu akivunjika mguu wa kulia, ambapo amepelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Sekouture kwa matibabu zaidi. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbroad Mutafungwa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, huku akisema wanafunzi hao ni kati ya wanafunzi 30 waliokuwa wamepewa adhabu ya kusomba kifusi kama adhabu ya kujaza kifusi katika mitaro inayopitisha maji shuleni hapo. Kamanda Mutafungwa pia amesema jeshi hilo linamshikilia mwalimu mkuu wa shule hiyo Mwalu Baluya na mwalimu wa zamu Theonest Malosha kwa tuhuma za kufanya uzembe uliosababisha madhara kwa wanafunzi hao.
Kusema kweli ni tukio baya ambalo limesababisha mwanafunzi mmoja kupoteza maisha, lakini mwanafunzi mwingine amevunjika mguu na anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya Sekouture. Ni kwamba taarifa tuliyopata hapa, mwalimu mkuu wa shule hii na wenzake walitoa adhabu kwa wanafunzi ambao walikuwa wameongea lugha ya Kiswahili katika mazingira ya shule, jambo ambalo kwa mujibu wa taratibu za shule ya hapa linakatazwa. Kwa hiyo walitoa adhabu kwa zaidi ya watoto 30. Adhabu yenyewe ilikuwa ni kusomba kifusi na kukiweka kwenye sehemu kwenye mazingira ya shule ambapo wanaziba mitaro inayopitisha maji. Wakati hao watoto ambao wengi walikuwa ni wa kidato cha kwanza wakiendelea kuchota mchanga katika eneo hili, ndipo jiwe kubwa ambalo lilikuwa limeshikiliwa na ule udongo, ghafla jiwe hilo lilidondoka na kuweza kuangukia hao watoto. Katika tukio hilo, watoto wengine waliokuwa jirani waliweza kukimbia na kuomba msaada. Mwanafunzi mmoja ambaye anaitwa Glory Faustine, miaka 14, kidato cha kwanza, yeye amepoteza maisha. Yeye aliangukiwa na hilo jiwe na kuumia upande wa kichwani.
Nitoe rai kwa wakazi wote wa mkoa wa Mwanza, kwa sababu mkoa wetu kijiografia una milima na mawe kama haya, na wakati wa mvua huu ardhi inakuwa oevu na watoto wanapenda kucheza, na wakati fulani, wakati wa mvua wanatoka kucheza kwenye mawe haya. Wasiyaamini sana, wachukue tahadhari, na wakati wa mvua zinaponyesha, watoto wakiwa nyumbani, basi wazazi wawe waangalifu kwa watoto wao. Isiwe tu kwa sababu ya somo hili la hapa, tujifunze wote kwamba hata huko nyumbani ambako pengine hakuna adhabu, kuna mawe kama haya na kuna ardhi kama hii. Na jiografia ya mkoa wetu wa Mwanza mnaijua, ni milima na mawe kama haya. Kwa hiyo kuwe na uangalifu kwa wazazi kwenda kwa watoto, wawaangalie sana wanaporudi, warudi salama kutoka shuleni, waende nyumbani moja kwa moja, na wasiwaruhusu kuchezea chezea kwenye maeneo yenye mawe, kwa sababu ardhi inakuwa oevu wakati wa mvua.
Kwa upande wake, baba mzazi wa marehemu ameieleza Mwananchi Digital kauli ya mwisho kuisikia kutoka kwa mtoto wake kabla ya kukutwa na mkasa huo.
Jina naitwa Felician Faustine Mkutano. Binti yangu ametoka nyumbani mapema kanisalimia, baba naenda shule. Nikamwambia unaenda shule, chukua hela sehemu fulani uende shule. Akachukua kaondoka. Sasa wakati fulani nimepigiwa simu na bodaboda moja simuelewi. Anafika ananiambiaje? Bana pokea simu. Simu yake nilikuwa sijaipokea. Pokea simu, kaangalia ujumbe kweli, nikachukua ujumbe akanipigia baada ya kama dakika 5 hivi. Alivyonipigia ananiambiaje? Kuna habari sio nzuri sana. Habari ipi? Kuna mtoto kule Mwinuko shuleni, naye anaitwa nani? Anaitwa Gloria. Habari sio nzuri sana. Tatizo nini? Habari sio nzuri sana, na kuomba tu uje shuleni kule Mwinuko, kuna tatizo limetokea. Tatizo lipi? Naomba uniambie. Anafika ananiambia mtoto wako amekandamizwa jiwe, amefariki. Mtoto yupi? Gloria Faustine. Ndio nikawa nimechukua uamuzi wa kuja huku shule. Nimefika shule, nimekuta shimo lile ambao walikuwa wamepewa kazi za kusoma maudongo, lile jiwe lililomkandamiza. Ndio nikawa nimetoka sasa, nimethibitisha kweli, lakini sijaenda hospitali, na hospitali wamesema viongozi kwanza watangulie, sisi ndio tuje nyuma.
Na wakati unafika kwenye ile sehemu ya tukio, ulikuta mwili wa mtoto wako?
Sijakuta mwili wa mtoto wangu, nimekuta tayari nimeshaondolewa, amepelekwa hospitali.
Taarifa za kufariki kwa mtoto wako nani ambaye amezitoa kwako?
Wamezitoa wanafunzi wenyewe na kiongozi mmoja, askari mmoja.
Lakini mpaka sasa hivi hujapata taarifa kutoka hospitali.
Sijapata taarifa kutoka hospitali, lakini inaonekana kuna mtoto mmoja amefariki, huo ndio yeye
Na ulivyofika hapa hali uliikutaje kwa ujumla?
hali imekuta watu wengi sana, wazazi wamekuja kuangalia kuhusu watoto wao.
Nao baadhi ya wakazi wanaoishi kuzunguka eneo hilo wakafunguka hisia zao kuhusiana na tukio hilo.
Kutokea Kitangili, tukio lililotokea linasikitisha sana. Mpaka dakika hii tisha tunafukuzwa na maskari kuulizia watoto wetu, wengine hawajafika hata nyumbani, lakini tunaomba tupate mwafaka. Wazazi tuna machungu sana na watoto wetu. Mwanafunzi walikuwa wamepewa adhabu kuchimba mashimo, kuchimba moram, wamepondwa na jiwe mpaka mmoja akapoteza maisha akiwa kwenye uchimbaji huo.
Kimetokea mimi nilikuwa nyumbani nakuja kuambiwa wanafunzi wametolewa na mdogo wangu anasoma hapa, nakuja kumwangalia mpaka sasa sijamuona. Nauliza kuna nini? Mwanafunzi mwenzake akaniambia tulikuwa tumepewa adhabu, sisi tumeongea Kiswahili. Tukapewa adhabu tukachimbe kule. Baada ya kuchimba jiwe likamwangukia mmoja, mmoja akafariki, mwingine akavunjika mguu. Sasa tunakuja hapa kuuliza watoto wetu wako wapi, hawajaonekana, tunafukuzwa. Alafu kingine jamani, ndugu waandishi wa habari mtusaidie. Hii shule imekuwa na matukio mengi. Fimbo zimekuwa hapa nyingi. Mimi mdogo wangu kiasi kuja kulalamika amepigwa, amepigwa naongea Kiswahili. Hebu niambie ndugu mwandishi wa habari. Mdogo wangu amesomea pale Bukungumki. Mdogo wangu ameletwa hapa sekondari Kabolo. Kwa miezi miwili Kiingereza cha kuongea amekitoa wapi? Ndio kosa ambalo limefanya mpaka wanafunzi wamepewa adhabu kuongea Kiingereza. Kiingereza amekitoa wapi? Kasomea Bukungumki, kasomea Tumaini. Kitu kingine, haya matembele yamekuwa kero. Watoto wetu wanakuja kushindishwa hapa, wanapanda hapa, wanamwagilia hapa. Mtoto wangu hapane matembele, kula akae mwalimu. Huo ni ungwana, ndugu waandishi wa habari. Kwa hiyo kama serikali inatusikia, mambo ya matembele yafungwe na hizi adhabu za bila utaratibu zifungwe. Fimbo kiutaratibu ni fimbo tatu. Adhabu ya kuchimba mtoto wa form 1 miaka 12, mtoto wa kike, nguvu ya kuchimba lile shimo anaitoa wapi? Mimi mwenyewe ni mtu mzima, baba wa watoto wa kike, kuchimba siwezi. Ndio haya madhara ya iliyoleta shida hapa. Unamchimbisha mtoto kwa sababu ameongea Kiswahili. Mimi mwenyewe na utu uzima wangu, nimemaliza form 4, sijui Kiingereza wala nini. Mtoto aliyomaliza la saba Kiingereza anakijulia wapi? Kwa ndugu waandishi wa habari, kama mkuu wa mkoa atasikia, tusaidie. Huyu mwalimu mkuu abadilishwe, tuletee mwalimu mwingine. Hizi sheria za ajabu, baba mwalimu mwingine atakuja sheria zake mpya.
Mimi naitwa Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.